Tulikuwa na daftari la mbolea ya ruzuku. Wengi wao tulijiandikisha lakini tukapata namba, lakini wengi wao walijiandikisha lakini hawakupata namba, si ndivyo eh? Yaani ulitekeleza lakini namba ya ruzuku hukupata. Kwa hiyo mwaka huu tukaletewa daftari mapema kwa maelekezo tofauti tofauti. Tumepata daftari mara ya kwanza la kuandikisha pembejeo za ruzuku. Mtaalamu wa kilimo almaarufu bwana shamba wa kata Mr. Moyo akatupa maelekezo kama ifuatavyo kwamba waandikwe au wajiandikishe hata wale waliopata namba mwaka jana. Tulitangaza hivyo na watu mmejiandikisha, wananchi kwa wingi tu, kwa maana hiyo wote mmejiandikisha. Lakini hivi juzi mtendaji kata akatuletea daftari ambalo lina majina kabisa, imeshachapwa kutoka huko kwenye wizara husika. Maelekezo yamekuja tofauti, yako hivi: kwa wale ambao mwaka jana walipata namba za ruzuku, daftari lao limekuja lina namba ya ruzuku, namba ya simu, ila tu pale kwenye kisanduku cha namba ya NIDA pako wazi na heka za mwaka jana zimo. Sasa kinachotakiwa kuboreshwa pale, jina lako kama lilikosewa liandikwe vizuri, namba ya NIDA au kitambulisho cha mpiga kura ulichojisajilia mwaka jana uje nacho kwa ajili ya kuandika pale kwenye kisanduku ambacho hakina kitu. Lakini pia ukubwa wa halisia wa shamba, ina maana ujazwe upya, basi imeisha hiyo. Kwa hiyo hiyo ni la maboresho, kama tulisikia kwenye vyombo vya habari kipindi cha nyuma kwamba kutakuja maboresho, daftari la maboresho. Sasa lilivyokuja lile tukapokea taarifa tofauti au maelekezo tofauti. Kwa hiyo lile wale ambao mwaka jana walijiandikisha lakini hawakupata namba wako sawasawa kwenye lile la kwanza. Lakini wale ambao wenye namba na mwaka jana tumezitumia kwa kununua pembejeo kwa gharama nafuu, tumechafua lile daftari. Kwa hiyo mnatakiwa sasa mje tukapeane taarifa huko, daftari liko ofisini, njooni kwa ajili ya maboresho sasa kwa wale mliopata namba za ruzuku. Sijui nimeeleweka vizuri ndugu zangu wa Tanzania. Alikuwa matangazo ya kawaida tu. Kwa kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.